Mungu anasema kwa neno lake. Mungu anakuambia, ananiambia kwa kitabu cha Yakobo, Yakobo 4 mstari wake ni wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi, naye atawakimbia. Mungu anasema Yakobo 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni, mpingeni Ibilisi, naye atawakimbia. Ibilisi anaweza kukukimbia kama utamtii Mungu. Ukijitiisha kwa Mungu, Ibilisi atakukimbia. Lakini kama hautamtii Mungu, Ibilisi atakutumia kwa mihadarati, kwa wanawake, kwa pornografia, kwa masturbation, kwa chuki, kwa hasira, kwa uzinzi. Mungu anakuambia umtii. Unamtii nini? Anakuambia utubu. Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni. Kumtii Mungu ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Tubuni, tubuni, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya, mtiini Mungu, Ibilisi atawakimbia. Ibilisi atawakimbia unapomtii Mungu. Mungu anakuambia utubu, ugeuke kwa njia mbaya na umwamini Yesu, uamini mauti ya Yesu Kristo yamelipa deni lako la dhambi. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu alipeana mauti yake ili dhambi zako ziondolewe. Watu wengi hawamtii Mungu, ndio maana shetani ana mamlaka kwa maisha yao. Pombe, wanawake, anasa, chuki zinakutawala. Yesu alimwaga damu. Yesu Kristo alimwaga damu. Mungu anakuambia ukimtii Mungu Ibilisi atakukimbia. Mungu anakuambia tubu, alafu mwamini Yesu Kristo. Damu yake ilimwagika, damu yake ilimwagika ili dhambi iondolewe, ili uwe huru mbali na dhambi. Yesu alimwaga damu. Damu yake haifuti dhambi tu, lakini na kuhukumu. Ukiregelea machafu yako, damu hiyo inakuhukumu. Mathayo 26:28. Hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anasema damu yake, ndani yake kuna agano imwagikayo. Damu yake ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya wengi waondolewe dhambi. Damu ya mtu mmoja ilimwagika, damu ya mtu mmoja ilimwagika ili dhambi zako ziwekwe kando, pornografia iwekwe kando, masturbation iwekwe kando, bangi, pombe, sigara, mugokaa. Mtu mmoja alimwaga damu, huo uchafu weke kando. Oh, Mungu anataka toba.